Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kuiandaa mioyo yetu toka mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize. Kwa hiyo tumfuate Bwana Yesu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu lile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba wa neema yake tushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, uyatakatifuze matawi yako ili sisi tunaofuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake anaishi na kutawala milele na milele.
Sogea kidogo hivi nichukue picha kidogo tu. Wewe. Sogea kidogo pembeni hapo hapo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko. Hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, Yesu aliwatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachokabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Basi baadhi ya watu waliosimama huko wakamwambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakamruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi juu yake, akaketi juu yake.
Wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Na watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, leo ni Dominika ya Matawi na sisi tunaadhimisha sikukuu hii kama walivyofanya wenzetu wa wana wa Israeli na wale wa Yerusalemu walipompokea Bwana Yesu. Tutaongea kwa kirefu, tutafakari kule kwa mahubiri kanisani, lakini kwa kifupi tuna mambo haya matatu. Kwanza, kila mmoja wetu uso wake unaelekezwa Yerusalemu, katika makao ya Mungu, mahali ambapo palikuwa na hekalu na sanduku la agano. Manake hapo kuna utukufu wa Mungu, kabodi yawe. Maisha yetu yote kama tulivyoambiwa na Yoeli alivyotualika Jumatano ya Majivu, nirudieni mimi kwa moyo wenu, kwa kulia na kufunga. Sisi tulienda mbali na Yerusalemu ya Mungu, tulienda mbali na uwepo wa Mungu. Kwa kila mmoja wetu, awe baba, awe mama, awe mtoto, awe kijana, tukumbuke kurudi nyumbani Yerusalemu. Na watu wanasema nyumbani kume noga, nyumbani ni kuzuri, tusibaki mbali. Mwana mpotevu alikuwa mbali na baba, aliona uchungu. Kwa la kwanza, kila mmoja wetu aazimie kurudi nyumbani kwa baba. Uso wako ushaelekea kumrejea Mungu. Mmefanya kitubio, mmefunga chakula, maji, mmejitesa, mmewapa wahitaji mahitaji. Lengo zima lilikuwa ni kuelekea Yerusalemu. Asitokee mmoja wetu kurudi nyuma. Kama mke wa Lutu aliamua kugeuka nyuma, akageuka chumvi, kichuguu cha chumvi. Na sisi tusigeuke, twende Yerusalemu ambako Bwana wetu Yesu Kristo anatutangulia. La pili, tutasikia habari ya punda. Punda amefungwa, na anapofungwa anakula mpaka udongo, kwa sababu chakula hakipo. Waswahili tuna methali inayosema mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa tunapokuwa katika dhambi na mazoea, tunaishiwa chakula kabisa, tuko pale pale. Yesu anakuja kutufungua. Yesu anasema Bwana ana haja naye. Yesu ana haja na kila mmoja wetu. Tusibaki katika mazingira ya dhambi, ya ubaya. Anataka kutuweka huru, anataka kutuweka huru. Kwa hiyo kila mmoja anafunguliwa, na tumefunguliwa kwa ibada ya kitubio, na tutaendelea tena kufunguliwa kwa ibada nyingine, ili tutoke mahali tulipo. Tulipo si pazuri, tulipo si safi, tulipo pana mapungufu. Tuwe radhi kukubali kuondoka, kwa sababu Bwana ana haja naye. Na la tatu ni hili, tunapoenda Yerusalemu tusiende kimya kimya, tunashangilia na sisi Hosana mwana wa Daudi. Tunaporudi nyumbani na sisi tuwe na furaha, furaha ya kukutana tena na Mungu, furaha ya kupatanishwa na Mungu, furaha ya kuona utukufu wa Mungu kabodi yawe. Basi haya matatu yatutangulize kwa furaha hiyo hiyo. Yerusalemu kwa sasa ni pale mahali ambapo tunaenda kanisani, lakini kuna Yerusalemu ya moyoni mwetu, rohoni mwetu. Ndio maana Yoeli alisema rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu. Kwa tuna Yerusalemu ya ndani kabisa, ya ndani ambayo mara chache tunaingia, na ndipo Yoeli anasema tularue huko, tusafishe huko, pakiwa safi, basi hata hosana zetu zitakuwa na maana. Basi tunaanza maandamano kwenda kanisani.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama tulivyotangaza kwamba utaratibu wa maandamano unatangulia msalaba pamoja na mapadri na watumishi wa altare, alafu watafuata masista, nyuma ya masista wanakwaya, Wanakwaya, waamini wote, waamini wote itafuata nyuma kabisa ya wanakwaya. Watoto tumesema wapande juu kule ghorofani, ndiko watakapokaa leo. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya tuendelee.
Matawi yamekwisha barikiwa, yako hapa, waliokosa waje wayachukue.
Tunapeleka wapi matawi?